شاء منهم إلى دين الإسلام، وأثاب الطائعين فأدخلهم دار السلام، ووقاهم يوما عبوسا قمطريرا، وجزاهم بما صبروا وسقاهم ربهم شرابا طهورا، وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. فتبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. أشهد أن لا إله إلا الله رب الأرباب، مسبب الأسباب، خالق خلقه من تراب. أشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم الذي قام وصام وحج واعتمر وطاف بالبيت العتيق، صلى الله عليه وعلى الآل والأصحاب. فيا أيها المشتاقون إلى شفاعة أحمد صلوا عليه وسلموا تسليما. يقول تبارك اسمه المجيد رب الأرض والسماء: ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا. ويقول تبارك اسمه المجيد الذي على العرش: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. يا جماعة، أعزكم الله، حياكم الله، وفقكم الله، ورعاكم الله، سلمكم الله. فيما التقينا في الجمعة السابقة عشنا وتحدثنا بحادثة كبيرة التاريخية وقصة من قصص القرآن. ويقول تبارك اسمه المجيد: فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. عشنا بدقيقات مع قصة الشريفة المباركة أصحاب الأخدود، وتحدثنا ما فيها من العبر والدروس. وهذه القصة وهذه الحادثة وقعت في مدينة النجران، وفي النجران هناك مدينة خاصة أم أخص بهذه الواقعة، وهي مدينة الأخدود. ولكن ما لم ينتهي أمور أهل النجران، لأن في النجران هناك أمور عديدة، وخلوا بالكم لنتحدث في هذه الدقيقات بكليمات رقيقة رقراق رقيقات. مرحبا بكم الإخوة والأحبة الغوالي. Waheshimiwa waumini, nimemshukuru Mwenyezi Mungu, nimemtakia rehema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waislamu, hali yetu ya leo inaonekana ni nzuri. Shukrani tunamwambia Mwenyezi Mungu atuzidishie neema na atuondoshee kila nakama kutokana na haya yanayojiri ndani ya nchi yetu na duniani. Kwa sasa tumeshuhudia mvua ambazo zimepelekea mtikisiko kwa jamii kubwa, na baadhi ya watu wa karibu yetu, ndugu zetu, binadamu wenzetu wanapitia kipindi kigumu sana. Kuna watu wamekutanizwa na mafuriko, barabara zimeharibika, majumba yamebomoka, almurade baadhi ya maeneo umeme unakatika, njia hazipitiki, magari yamezama, watu wamekufa. Na haya yote tunaamini ni irada, ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Achana na mengine yatakayosemwa na watakaopata umaarufu kwa mambo haya na wakatakaoona kwamba wao ndio wajuzi sana wa kufafanua mambo. Walakini ya jamaa, ma asabakum min musiba famin Allah, hautokei musiba, tatizo lolote isipokuwa ni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Wa ya'fu an kathir, na kuna mengi Mungu ameyaficha, Mungu ametusamehe. Haya yanaweza kuwa yanatokana kwa mikono yetu, kwa madhambi yetu, lakini ni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na anatusamehe mengi. Kwa hivyo nachukua fursa hii kumwombea kila yoyote ambaye anapitia wakati mgumu katika masiku haya ya mvua za mfululizo ndani ya nchi yetu, ndani ya maeneo yetu na duniani kwa ujumla. Wote ni mashahid kwa vyanzo vyenu mbalimbali, hali si hali.
Watu wanapoteza maisha. Mwenyezi Mungu inshallah awachukue ni mashahidi mbele yake, ajalie waliokufa kwa matukio haya ya mafuriko ya wawe ni mashahidi, lakini ajalie mvua hii iwe ni mvua ya neema, na kama ina shari yoyote, Allahumma ij'alhu fil akam wal awqiya wal jibal. Mwenyezi Mungu iondoe mvua hii mjini, uipeleke maporini, iende kwenye mabonde, kwenye mamilima huko, iende kwenye misitu na baharini na kwenye mito na mabwawa. Mvua hii kwa binadamu kwa sasa salama yake ni ndogo, na wewe Mwenyezi Mungu unajua hilo. Na haya mabwana anayoyafanza ndiyo aliyokuwa akiyafanza Rasul Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume alikuwa akiomba dua hizi yanapotokea, wanaita wenyewe kawarith. Kawarith, yanapotokea majanga yoyote, yawe ya matetemeko, yawe ya mafuriko, yawe ya upepo mkali, yawe ya tsunami kama vile wasikia sana, na matatizo mengine yoyote, hata akina nzige na kadhalika, basi Mwenyezi Mungu anaomba dua kwa ajili ya kuondoa hii hali. Imekuwa ni mtihani. Taban Waislamu, baada ya utangulizi huo mfupi na bashraf kuhusu yanayotokea duniani hasa katika masala ya mvua, naomba nikualikeni kwa dakika chache zilizobakia kuingia kwenye hutuba ambayo inaweza ikatutoa hapa tulipo ama tuliponasa na kutupa almafaru, kutupa sehemu ya mwelekeo au sehemu ya kutokea. Ndugu zangu, kwa wale ambao tulikuwa aljuma iliyotangulia kwenye mimbari hii tukufu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa makusudi kabisa tuliweka hutuba ikizungumzia umuhimu wa msimamo, msimamo ya jamaa. Mtu anaweza kaona hazungumzi yeye, yeye anajiona yuko complete, yupo safi kabisa, yupo kamili gado, kamili gado wanaita, lakini hali khalisi tunajuana, watu hatuna msimamo wa jambo ambalo unatakiwa uwe na msimamo nalo, na tukasema jambo lolote unaolijua ni la haki, aba man aba wa karha man karha, akataye atakayekataa, achukie atakayechukia. Ukijua alhaqu ala hadha, kwamba hapa ni kwenye haki, ng'ang'ania. Na kwa kutia basha, kwa kutia manne hansadi vizuri, kwa kutia msisitizo kwenye eneo hilo, tukaamua kabisa kuleta kisa asharifa almubarak, kisa ambacho ni cha ashabul ukhdud, watu ambao walichomwa moto kwa kuwa na msimamo, waliuawa kwa kuwa na msimamo wa kumwamini Mwenyezi Mungu, waliangamizwa vizazi, yani familia nzima inaangamia, unaona, mpaka watoto waliozaliwa leo, watoto wenye kunyonya wote wakachomwa kwenye moto kama kuni. Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Unajua ni kwa sababu gani walichomwa ndugu yangu? Kwa nini waliuawa? Kwa nini waliangamia? Kwa nini waliteketezwa? Kwa sababu walibakia na kwamba sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu, msimamo wetu sisi ni Mungu. Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Hawakusomwa kwa sababu wamechagua chama kingine, kwa sababu hawampendi fulani, kwa sababu wameua, wamedhulumu, ni kwa sababu wameandamana, sio hawakuchomwa kwa mambo hayo, wala hawakuchomwa kwa sababu wanadai nchi fulani, wanadai sijui uhuru gani, wana nini, whatever the case man, chochote unachokifikiria wewe sio, illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, kwa sababu wanamwamini Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, umepata msaada, Ramadhani imekuja siku 29, wengine mpaka 30. Umemwamini Mungu kweli wa kumwamini, Umesimama kuswali swala tano, tasaddaqta, laqad dhaqta halawata alqurbi min Allah. Ndugu yangu, umebebwa, umeona ladha ya kuwa karibu na Mungu, alhalawatul uns min Allah, umepata ladha na utamu wa kuongea na Mungu, kuchati na Mungu. Mmechati na Mungu siku 29. Ati ghafla msimamo huo, imani hiyo, maisha hayo, matendo hayo, staili hizo, ghafla leo tarikhi ya 20 na kitu ama 10 na kitu ya 4 Shawwal, umeacha swala za alfajiri, umeacha swala ya Isha. Tukikuita munafiki utatusema sisi wabaya. Tukikuita munafiki wewe utatuona sisi tunakufatafata. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wasallam wasallu wasallimu ala man hadha kalamu, salini kwenye maneno haya, haya maneno ya Mtume, mswalieni Mtume jamani. Mtume anasema athqalu salat ala almunafiq alfajr wal isha, swala mbaya na nzito na hazifai kwa mnafiki, anazichukia sana, anaziona hazifai. Ukitaka kumjua munafiki muangalie kwenye swala mbili, swala ya alfajiri saa 11 alfajiri na swala ya Isha saa 2 na kuendelea usiku. Hizi swala mabwana, mimi, wewe na mwingine yoyote, kama hatuzitekelezi msikitini isipokuwa kwa dharura labda, basi tuna shay'un minan nifaq, shi'ta am abait. Ujue we mwenyewe kwamba mimi nina kasehemu kadogo katika unafiki. Utake ndio hivyo hivyo, usipotaka ni hivyo hivyo. Kwa nini? Unajua kwa sababu yani swala zinakuwa za wanafiki. Wanafiki wanashindwa kwa sababu wanafiki siku zote wanapenda kufanya mambo watu wawaone. Yaani mnafiki anapenda aonekane. Anaswali, anapita mchana, oya bibi fresh, poa poa, mimi naingia jidi hapo kidogo, naenda kupiga, naenda kuchukua raka tatu hapo na nini, pointi tatu hapo. Ah, poa poa. Basi ukipita sawa. Basi hivyo unapenda yani, unaega, unapita kwenye kijiwe, unawaambia mimi naenda msikitini. Ukipita sehemu sehemu hale kwa sala vipi, hana naingia jidi. Yaani mambo ya kutafuta tafuta kujulikana, unaenda kuswali. Hata umekaa hapa hivyo yani, kutafuta kama una nia ya kuwakumbusha watu waswali, ahlan wa sahlan. Kama nia yako ni ile kwamba wajue kwamba wewe unaswaliji na nini unajitengeneza mara unataka hiyo, Sheikh, ni nifaq. Sasa ikifika swala ya alfajiri nani atakuona? Utakaye kuwa unamwambia oya, yeye msikitini yeye hayupo. Ndio maana unabunda msikitini nyumbani kwako, unashuka unajikunja, kwa sababu hakuna wa kukuona na wewe unataka watu wakuone. Swala ya Aisha ni usiku, vijiwe vingi vimeshavunjika vunjika, watu wamerudi majumbani, watu wameondoka. Wewe nia yako watu wakuone, shekhi wangu. Hatimaye unaona kwamba haya nini bwana, kwenda watu wenyewe wanione, unakuwa mzito. Sasa watu wengi baada ya Ramadhani, swala ya subuhi umu bwana imekwisha. Rahala kama rahala Ramadhani, imesafiri kama ilivyosafiri Ramadhani. Swala ya Isha kadhalika. Sasa maana yake umekosa msimamo. Watu wameuawa, wamekufa, wamepoteza familia, wamepoteza wazazi, wamepoteza watoto, familia imeangamia kwa kumwamini Mwenyezi Mungu, akabakia na msimamo. Wewe unakosa msimamo hata kusali swala alfajiri. Swala haya tufanye basi msikitini, mjue maana watu labda unakaa mbali, tufanye. Njia ina mambwa, haya tumekubali. Njia ina wachawi, sawa. Ina majambazi watakuibia haswa. Basi amka uswali hata hapo nyumbani kwako. Yaani sio tu msikitini, watu hata majumbani mwao waswali swala alfajiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndio maana tukaleta kwa makusudi masala ya ashabul ukhdud Najran. Sasa nataka niwaambie Najran ya habari zake hazijaishia hapo mabwana. Najran mambo yake ni makubwa, hayajaishia kwenye kuchomwa watu tu. Najrani hajaishia wasamai dhati alburuj wal yawmil ma'ud wa shahid wa mashhud qutila ashabul ukhdud an-nar dhati alwaqud idh hum alayhi qu'ud wa hum ala ma yaf'alun bilmu'minina shuhuda. Haijaishi hapo. Nilitamani muijue Najran kwa ziada. Najran mabwana ni mji ambao ndani ya Qur'ani matukio yake, mambo yanayozungumzia Najrani, mji Sheikh, yani Najrani kama unavyosema Tabora ama unavyosema Morogoro, Najrani ni mji. Lakini mji huu ukiacha tukio la watu kuchomwa moto, na kwa wale ambao wanapenda utalii waende wakatembea wakaone watu walipochomwa, sio siri. Miaka 2000 iliyopita watu wamechomwa pale, na mpaka leo alama zipo na mashimo yapo na mji upo, na kuna timu ya mpira inaitwa Ukhdud FC. Huo mji ina timu yake ya mpira inaitwa Ukhdud FC Football Club. Sio mambo ya kwamba nimekurupuka hapa, hapana. Ni mambo ambayo yapo. Kama una fadha, Mungu amekupa uwezo wa kufanya utalii, nenda ukafanya utalii Sheikh Ukhdudi ukaone annari dhati alqaid hum alayha qu'ud wa hum ala ma yafalu bil hakadha ya jamaa. Lakini Ukhdudi maana Najrani ambao ni kitongoji chake, miongoni mwa vitongoji vyake inaitwa Ukhdud. Najrani mabwana, nilitamani mjue kwamba kuna mafundisho mengine ambayo tunayapata katika mji wa Najrani. Amul Ufud ya jamaa, Amul Ufud, mwaka kwenye Uislamu tuna tarikhi, kuna matukio, kuna ukisoma yani historia ya Uislamu kuna miaka inapewa majina. Kwa mfano Amul Fil. Amul Fil maana yake ni mwaka ambao mtume alizaliwa. Ukisikia Amul Fil maana yake mtume, mwaka ambao mtume kazaliwa. Kwa hiyo kwa watu waliosoma madrasa, waliopitia masomo ya dini, ukizungumza wala hauna utaja maelezo. Ukisema tu Amul Fil mtu anajua ni kitu gani. Anajua lam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, Amul Fil. Lakini kuna Amul Fathi, kuna mwaka ambao tulipata ushindi Uislamu na kuifungua Maka baada ya kuwa imetekwa na makufara Quraish. Mwaka wake ukitaja kwa wasomi wanajua Amul Fathi. Ukisema hivyo mtu ameshaelewa. Kuna miaka inatajwa tajwa kwa namna hiyo, lakini kuna mwaka unaitwa Amul Ufud, Amul Ufud, mwaka wa wageni kutoka mataifa mbalimbali kuja Madina kusilimu ama kuja kufanya mjadala na mtume kuhusu dini. Huo mwaka unaitwa Amul Ufud, mwaka wa kupokea wageni wanaotoka mataifa ya mbali, tena mengine mataifa mtume aliandikia barua min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ila adhimi Najran am ila azimu Najran, kwamba mtume alikuwa anawaandikia barua mataifa mbalimbali kwamba barua hii inatoka kwa mtume inakwenda kwa kiongozi wa nchi fulani, kwamba aslimu taslim, tunakuombeni muwe Waislamu msalimike na adhabu ya dunia na akhera. Anawaandikia wengine mpaka Roma huko aliandika mabarua mtume akaenda, sijui wapi huko panaitwa nani, Irani na kwingine kwingine kwingi. Mtume sallallahu alayhi wa sallama aliandika ujumbe akawapelekea kwamba jamani, kuna Uislamu, msikae katika hali ya ujinga, silimuni, msalimike na Mungu, msalimike na adhabu ya Mungu. Sasa kule Najrani hapa kuna mkutano kutaja, kulitokea baada ya kuwa wamepata barua ile, walitokea viongozi al-askof wa ruhban, maaskofu wale waliokuwa kule kwa dini ya Isa Masihia Nasarani, wakapata barua ile inayowalingania kwamba waende msimamo wa Bwana. Nasikilizeni msimamo Sheikh, kwamba wawe Waislamu. Yule kiongozi wao askofu mkuu anaitwa Harith ibn Abdullah Al-Alqama, akawaambia wale wafuasi wake, jamani, kuna barua imetoka kwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sallu wa sallimu ala man hadha. Akawaambia kuna barua hiyo bwana imetoka Madina, inatuambia tusilimu tusalimike. Nyie mnasemaje? Wakamwambia sisi tunakusema Sheikh, wewe ndio kiongozi, Wewe ndio msomi wa dini, wewe ndio unajua mambo yote ya dini, sisi ni waumini. Sasa mtu ametuambia tusilimu, wewe unasemaje? Yuko sawa ama amekosea? Sisi tuko sawa au yeye yuko sawa? Wewe ndio unajua, ndio kiongozi wetu. Akasema, bwana, hii barua mimi nafikiri ni vizuri tukamuone mwenyewe huyu Muhammadi, ikiwezekana tumuulize maswali, akhalafu akitujibu katika usahihi ndio tutafanya maamuzi. Tusikatae tu hapa ghafla kwa sababu na nini, hapana. Wakasema naam. Wakajikusanya watu 60, wa 20 minhum wa 20 min ashrafihim, watu 60, watu wazito, wachungaji, masiu manani, viongozi wale wa dini. Wakaandaa msafara wakiwa na maaskofu wao wasiopungua 20. Msafara wa dini ya Kinasara unakwenda Madina kwenda kufanya mjadala wa dini na Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Mwaka wa 9 unaitwa Amul Ufud, mwaka wa makundi mbalimbali kuja kwa Mtume kusilimu ama kuja kujadiliana kujua ukweli ukoje. Walipofika Madina, kwanza kuna kasa, kuna tarehe inazungumza mambo mengi. Walipofika Madina, kwanza pembeni ya mji wa Madina, unajua Madina kuna njia mbili za kuingilia Madina. Inaitwa Thaniyatul Wadaa. Thaniyatul Wadaa. Na Thaniyatul Wadaa wengine wanasema ni moja, wengine wanakuambia ziko mbili. Kuna moja ipo upande wa Sham na kuna nyingine ipo upande wa kutokea Makka. Thaniyatul Wadaa. Hata Mtume alipoingia Madina, kama mnakumbuka, walisema tala al-badru alaina min thaniyatul wadaa. Ile Thaniyatul Wadaa ni njia iko ndani ya milima ambayo ukitokea ndio unakuwa umeingia Madina mjini. Ukienda Madina unaweza ukaenda ukapaona pia. Kwa hivyo walipofika maeneo yale, walishusha mizigo yao kwenye msafara, akhalafu wakavaa nguo nzuri, nguo za thamani, manguo yenye marembo, yenye hariri, dhahabu, yani wakajipamba kuonesha ni watu ambao wametoka kwenye sehemu ina uchumi mkubwa na wana uchumi mzuri. Wakaingia mjini, ilikuwa la asri, swala ya asri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anamaliza kuswali swala la asri msikiti wa Madina, anaambiwa kuna wageni wako nje, msururu wa watu wamekuja. Mtume anajua, ashawaandikia watu mabarua wengi. Akatoka na wakuta ni mabwana, wakamsalimia Mtume akawapuuza, hakuwajibu salamu yao. Alipotoka wakashangaa, jamani, wakauliza masahaba, Abubakari alikuwepo, Uthman na Abdurrahman ibn Auf, wakamwambia mbona huyu mtume wenu ametwita mwenyewe tuje huku, tumefika tunamtolea salamu, halafu anatupuuza tu, anaondoka na nini? Ndio mtume gani huyu jamani? Wakina Abubakar wakamwambia hapana, inawezekana kuna jambo ambalo haliko sawa, nafikiri ni vizuri tufuatilie ili tujue kwa nini amefanya, sio kawaida yake. Wakamfuata Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ibn Abi Talib alipomwambia akasema ndio imekuwa hivyo yeye. Akasema wako wapi wageni wenyewe? Wakaonyesha wale pale, akasema sawa sawa, wale wamekuja katika ujaji ambao wa unafiki, wamekuja wakiwa na wana ujanja ujanja, hawakuja kimsafara. Mtu aliyotoka safari anajulikana. Hawa wamekuja wakiwa wasafi namna hii, wamevaa madhahabu, wamevaa mapete ya fedha, wamevaa mahariri, wamevaa makofia ya thamani. Hawa inaonekana wamekuja kwa jambo lingine, si jambo la kawaida. Kwa hivyo hawa Mtume ashajua kwamba wamefanya kitu huko njiani, waambieni warudi mpaka walipoacha mizigo yao, wakavae mavazi yao ya safari waliokuja nayo, halafu waingie mjini, mambo yatakaa vizuri. Walipenda kuambia wale, akasema ni kweli tumebadilisha nguo pale njiani. Akasema basi nende mkabadilishe, mkavae nguo zenu zile zile safari. Walipokwenda kule wakabadilisha nguo, wakavaa nguo zao za safari, wakaingia mjini. Mtume akawapokea, akawafurahia, akawakaribisha ndani. Mabwana, sikizeni vizuri. Mtume aliwakaribisha manaswara wa Kristo manake wa zama hizo, aliwakaribisha msikitini watu 60. Watu 60 wakaingia wote msikitini na wakaishi hapo msikitini siku 40. Wanalala msikitini, wanaishi msikitini, wanabadilishia nguo msikitini. Msikiti sio huu hapa Wareni, msikiti wa Madina, msikiti mtukufu. Wameingia watu wasiokuwa gani? Wasiokuwa Waislamu. Na Mtume akawa anajadiliana nao siku zote hizo 40. Na kuna riwaya ya Zubair ibn Muhammad Inasema walikuwa muda wao wa kuswali ukifika, Mtume anawaambia swalini. Wanaswali mle mle msikitini wa Kristo. Tena walikuwa wanaelekea upande wa mashariki. Ukiwa msikiti wa Madina, upande wa mashariki ndio upande wa Baqi, yani upande ambao kuna makaburi ya masahaba. Kwa hiyo Mtume alikuwa anawaambia, maki walipotaka kuswali wakasema sasa tunataka tukasema, mara msihangaike, jiandaeni mswalini tu hapa hapa, sisi tunasubiri. Wakaswali msikitini manasara an-Najrani ala dini al-Masihi. Waliposwali wiki, mwezi, kwa hiyo kukawa na mjadala. Mjadala wenyewe wakawa wanamwambia, bana, wewe unatuambia sisi tuwe Waislamu, hatuna shida na hilo, tunataka utuambie wewe unasemaje kuhusu Yesu kwanza. Ukituambia habari za Yesu tutakuelewa mambo yako. Kwanza Yesu ni nani kwako? Mtume anambia Abdullahi wa rasuluhu. Yesu wala sio mtu mgeni kwetu, sisi tunamjua kama ni mja wa Mungu na ni mtume wa Mungu, basi hakuna zaidi hapo. Wakasema hapana, bali huwa ibnullah, huyo ni mtoto wa Mungu bwana wewe, huyo ni mtoto wa Mungu. Akamwambia mtume hapana, yule ni mja wa Mungu na mtume wa Mungu. Wakawa wanabishana sana kwenye eneo hilo. Wakamwambia hivi, wewe unasema mja wa Mungu, mtume wa Mungu, na maana wewe unamfikiria kama ni mtu wa kawaida. Hebu tuambie baba yake ni nani? Mtume anawaambia ni kweli hajazaliwa kwa ndoa, yani mama yake hajaolewa, hakuna baba aliyepelekea mimba, lakini bado ni mja wa Mungu. Wakajenga hoja, zilikaa siku 40 mabwana. Yaani kama mnaonaga mijadala ambao wanasemana wakina Mazinge sijui wakina Dr. Sule sio, hiyo mijadala imefanyika msikiti wa Maka, msikiti wa Madina, na mtume mwenyewe ndio mtu wa kwanza kufanya mijadala ya dini msikitini. Hili jambo watu wanaweza mkoa mlijui. Katika nchi yetu inafikiria kama kuna watu wamelianzisha. Hapana, mwanzilishi ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wal bakhilu man la yusalla alayhi. Tena anabishana na watu 40 wa viongozi wa dini, akiwemo askofu mkuu mle ndani yao. Wametoka Najrani, wamejiandaa kwa kila kitu. Mtume anajenga hoja, wanavunja hoja, wanaweka hoja, mtume anavunja hoja. Siku 40. Mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam akashushiwa aya 82 mfululizo, aya 82 min surati Ali Imran. Hiyo sura ina aya 200. Kwa hivyo karibia nusu yake ya sura ilishuka kwenye tukio hili la Almubahala, yani tukio hili ambalo lilipelekea watu kuombeana dua ya kulaniana. Maki mwisho wake ulikuwa mgumu kidogo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifika akawaambia, Mungu akamwambia waambie hivi, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun alhaqqu min rabbik fala takun min almumtarin fa in hajuka min ba'di ma ja'ahum min alilm faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahi 'ala alkadhibin. Hizi aya mpaka kule wa idh ghadauta ni aya zinazungumzia tukio hili. Aya 82. Mungu anamwambia mtume, waambie hao watu, hakika mfano wa Isa Yesu inda Allah, kwa Mungu mfano wake ili wakuelewe, waambie ni kama Adamu. Ma inna mathala Isa inda Allah kama mathal Adam, ni kama Adamu khalaqahu min turab, Mungu alimuumba kutokana na udongo. Thumma qala lahu kun fayakun, kisha Mungu akasema kuwa na akawa pale pale mtu. Kwa hiyo Isa mfano wake ni huo, ni mja katika waja wa Mungu kama Adamu. Tena Adamu ashadda, Adamu yanakuwa zaidi hata ya Isa, kama tulivyozungumza katika Aljuma as-Sabiqa. Kwa hiyo hiyo ndio haki yenyewe, usiwe na mashaka nayo. Sasa wakiendelea kubishana kwamba sio, basi hii ilmu iliyowafikia itabidi sasa mfanye sasa dua. Maki mwisho sasa inabidi ipatikane hukumu. Tunafanyaje? Mfanye dua almubahila, mfanye dua. Hiyo dua ni ya kuombeana laana. Yaani mnasema jamaa kule na sisi tukae huku. Tumwambie Mwenyezi Mungu, yeyote ambaye yupo kwenye haki aangamie yeye na kizazi chake. Kama ni mimi niko kwenye batili niangamie.
Kama ni nyinyi mko kwenye batili muangamie. Hii ndio dua tunafanya mabwana. Wakasema sawa sawa, wakakubali. Kuna pahala pale Madina ukiwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukiwa kwenye makaburi ya Baqii, kaskazini yake kuna msikiti mdogo unaitwa Masjidi Muawiya. Masjidi Muawiya, au jina lingine unaitwa Masjidul Al-Ijaba, au jina lingine unaitwa msikiti gani? Unaitwa Masjidi Al-Ijaba am Masjid Al-Muawiya am Al-Mubahala. Msikiti maarufu kwa majina matatu. Kwa nini unaitwa hivyo? Huu msikiti mabwana ulijengwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Bani Muawiya, Bani Malik ibn Auf al-Aus ndio waliujenga huu msikiti. Huu msikiti Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja alipita akaingia msikitini mle, akaomba, akaswali raka mbili, kisha akaomba dua. Alikuwa na msururu wa masahaba, alikuwa na msafara wa masahaba, akaomba dua, akaomba dua ikajibiwa pale pale. Msikiti huo uko Madina. Mimi alhamdulillah nimeufika. Ukiomba dua kwenye msikiti huo alhamdulillah. Lakini Mtume mwenyewe aliomba dua akajibiwa pale pale. Anasema Mtume, nilimuomba sa'altu rabbi thalatha, nilimuomba Mungu mambo matatu. Baada ya masahaba kumuuliza, akasema fa'atani ithnaini, akanipa mawili, wa mana'ani thalitha, akanizuia, akaninyima lile la tatu. Mtume akasema pale yale mambo aliyomuomba Mtume Mungu yaliyokubaliwa na yale yaliyokataliwa akayataja. Kwa hiyo msikiti ni maarufu sana, Masjid Mubahala ni kama mita kadhaa, kama mita 600 hivi kutoka msikiti wa Madina. Kwa hivyo pale ndio Mtume akaandaa wakafanyani dua pale ya mulaana. Walipokwenda asubhi, Mtume akatoka na Saidina Ali ibn Abi Talib, akatoka na Hasan na Hussein, akatoka na Fatima az-Zahra na yeye mwenyewe, watu watano tu. Hakuambia masahaba Abubakari wala Umari wala Uthmani wala masahaba wengine wote. Ile aya inazungumzia mtu atoke na familia yake, na nyie huko kwa sababu mmekuja kama familia ndio mtoke tuje tukutane pale. Walipofika kwenye ule maeneo ya ule msikiti kwa ajili ya kufanya hiyo dua, wale mabwana kiongozi wao akawaambia, jamani, mimi ninavyojua kama huyu ni nabii wa kweli, akiomba dua tumekwisha, tumekwisha, sio sisi, mpaka kizazi chetu. Hawajawahi kufaulu watu ambao wameombewa dua ya laana na Mtume, tutaangamia. Na ninavyowaona hawa mabwana, kama angetoka na maswahaba wake angekuwa ni tapeli, lakini ameamua kutoka na kizazi chake, kwamba kama ni kuangamia kiteketee kizazi chake mwenyewe. Hili sio jambo dogo. Angalieni uso zao hao. La insaala Allah, kama wakimuomba Mungu hawa, an yuzila jibal, Mungu aung'oe mlima uondoe, la azala, Mungu atauondoa mlima kwa nyuso zao zilivyokaa. Yule kiongozi anawaambia. Kwa hivyo la budda lana an natasalah, sisi huyu bwana tuombe nani? Tuombe suluhu tu, tukubaliane kuomba suluhu yaishe, tusikubali kuomba dua hapa. Wale mabwana wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wa sallam, Mtume akawasikiliza na wakawa wamefanya sulhu, na wakamwambia sisi tutakuwa tunaishi huko na jirani tukiwa na imani yetu, tuendelee na imani yetu na nyinyi muendelee na Uislamu wenu, lakini kwa sababu tuko chini ya mamlaka yenu, chini ya utawala wenu, sisi tutakuwa tunalipa kodi, tutakuwa tunatoa malipo maalumu ya nyie huduma zenu mnazotupa, kwa hiyo tutakuwa tunalipia kodi sisi. Akasema hamna tatizo. Ndio asili ya mambo ya jizya haya, kwamba mtu anapokuwa unampa huduma anatakiwa atoe kodi fulani, atakiwa alipe malipo fulani ili zile huduma zake uziboreshe na azipate kwa muda. Kwa hiyo Uislamu kwa sababu ndio unatawala eneo lile, kuna huduma zitahitajika, na sisi sio imani yenu, sisi itabidi tuwe tunalipa kodi, kwa sababu tukisema tutumie bila kodi tutakuwa tunakula sadaka zenu bila kuwa na imani hiyo. Sisi tunalipa kodi. Mtume akawakubalia. Alipokubalia akamwambia, sasa tunaomba mtu kiongozi mzuri unayemwamini, twende naye kule tukampe hizo kodi kabisa, azilete na atufundishe pia mambo ambayo bado hatujaelewa katika imani. Mtume kulikuwa wamekaa maswahaba wanajadiliana mambo hapo, sasa mambo yameshaanza kueleweka. Akamwambia, mimi nitakupila ab'athanna ilaykum rajulan aminan amin hadhihi al-umma, mimi nitawachagulieni mtu safi, mtu mwaminifu ndani ya umma wangu. Akawaangalia maswahaba wote, wanaangalia kina Abubakari, kina Umar, nani mwaminifu ambaye mtume anasema ni mwaminifu wa umma huu? Baadaye mtume akasema, qum ya Aba Ubaida Amir bin Jarrah, hebu simama wewe Abu Ubaida, sahaba wa mtume maarufu sana huyu mzee. Akasimamishwa Abu Ubaida aminu hadhihi al-umma, akaongozana na msafara wa mabwana. Sasa mbele kidogo, wakati wanatokea Madina wanaenda mbele kidogo, Ngamia wa yule bwana mmoja katika kaka yake na yule askofu akavunjika miguu. Yule bwana akasema, tasa Muhammad, yaani wewe ngamia umevunjika miguu kwa sababu ya laana za Muhammad, ameangamia Muhammad. Yule ndugu yake askofu mkuu akamwambia, wewe unasemaje? Akasema nimesema tasa Muhammad. Akasema hapana, yule ni nabii shekhe. Akasema unasemaje? Akasema yule ni nabii, usiseme maneno hayo utapata laana wewe. Akasema ni nabii. Kivipi tena? Akasema wewe si umesema kwamba yule bwana sisi tubakie na dini yetu, yeye abakie na dini yake na nini na nini. Inakuwaje tunasema ni nabii? Akasema bwana yule ni nabii. Mimi nimeshindwa kusema kwa sababu sisi hapa tunapiga hela. Unaona bana, huku sisi hawa watu wote hawa na tuliobakia kule wanatuamini sisi tuko kwenye dini sahihi, tunakula, tunavaa, tunaishi maisha ya kifahari kwa sababu ya sadaka zao hawa. Leo tuseme kwamba sisi yule ni sawa, tukisilimu wale wote watakuwa wamesilimu, sisi tutakuwa tuna maisha yote. Mimi nimekataa kwa sababu ya maslahi, tusije tukapoteza mlo. Ala, kumbe sasa basi kama ni hivyo, wewe unasema mambo ya mlo, mimi kwa msimamo wangu nimeshaijua haki, na wewe umesema ndio nabii huyo na yuko katika haki na ndio yupo katika usawa, mimi narudi kwenda kusilimu. Yule bwana akamgeuza mnyama wake akaelekea Madina mjini, akaenda akasilimu na akawa sahaba wa kwanza kutoka katika Najrani. Anaitwa Harith bin Abdullah al-Arqam. Huyu ni sahaba ambaye msimamo, jamani, msimamo, la tansau, la tansaunna ya jamaa, msisahau msimamo. Tunazungumzia msimamo. Huyu bwana akapoijua haki hakujali kupoteza vyeo, kupoteza mapato, kupoteza heshima, kupoteza ufalme, kupoteza nini, hakujali. Alipojua Muhammad ala alhaqi, kwamba kumbe Muhammad ni kweli yuko kwenye haki, alibadilisha, hakujali kaka yake atamwambia nini, akabadilisha, akarudi Madina na akaenda kusilimu. Kwa hiyo mabwana, habari za Najran ni habari za misimamo. Sisi tumekuwa na Ramadhani hapa siku 29, watu wametoa sadaka, watu wameacha zinaa, watu wameacha kunywa pombe, watu wameacha uongo, watu wameacha riba, watu wameacha umalaya, watu wameacha ushoga, watu wameacha unafiki, watu wamesoma Qur'ani, wamelala misikitini, wameswali sala tano, wametoa zakawati almali wal fitra, watu wamefanya mambo mengi sana. Halafu eti leo mabwana, kweli msikiti ni wakubakia hivi yatiman faridan wahida, msikiti umekuwa yatima, ma lahu rahmata al-ubiyya wala al-umiyya. Mimi ninayeweka haya mezani ili hata sisi wachache tuliobakia tusije tukakosa msimamo. Ukikosa msimamo, ndugu yangu, watu hata kukuchagua serikali ya mwenyekiti wa kitongoji cha mtaa hawawezi kukuchagua kwa sababu huna msimamo. Huwezi kuchaguliwa kuwa mwenyekiti au kuwa diwani, kuwa sijui balo nani nani, sijui mbunge, kuwa sijui imamu. Watu wakishakujua huna msimamo hawawezi wakakuchagua. Msimamo ni kitu muhimu sana, ndiyo sehemu ya kujua utu wa mtu. Yaani kumjua mtu anafaa kwa kiwango gani, anatosha kwa kiwango gani. Kwanza ni msimamo. Sisi Mwenyezi Mungu ametusaidia, ametuletea Ramadhani, tumeingia kwenye jambo la kheri, akhalafu tumetoka qahqaria. Yaqulu tabaraka ismuhu al-majid rabbul ardi was samaa innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim al-malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'un, astaghfiru rabbakum wa atubu ilayhi wa'lamu anna ataibu min dhanbi kaman la dhanba lahu, atubu ila Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'alana min ahli sunnah, wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalu minna wa ala alihi wa sahbihi alladhina habbahum itba'u lana junna min thumma amma ba'd. Mabwana, hotuba yangu ya tatu sasa ya Shawwal, kwa makusudi kabisa, pamoja kuwa na mengi ya kusema, lakini bado nimewang'ang'ania tuitafakari hali yetu ndani ya Ramadhan na hali yetu baada ya Ramadhan, na hasa kuwa na msimamo katika yale ambayo tulijifunza na kuyaishi ndani ya Ramadhan. Faida za msimamo, faida za msimamo nyingi, lakini hii moja isikie. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu Tatanazzalu alayhimul malaika, tatanazzalu alayhimul malaika. Ya jamaa, i'lamu rahimakumullah, akhi alhabibi allabibi almahbub, hunaka farqun kabir baina tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biharfi التاء واحد، وهناك فرق حيث قال تبارك اسمه المجيد تتنزل حرف تاء. ليش؟ لأن القاعدة تقول زيادة المبني تفيد زيادة المعنى، وتغيير المبني تفيد تغيير المعنى، وزيادة الحرف تفيد زيادة المعنى، والنقص الحرف تفيد نقص المعنى أم نقصان المعنى. Kuna kanuni inasema kielimu, hii ni kielimu. Mwenyezi Mungu amesema aya mbili ndani ya Qur'an. Mmoja amesema tanazzalul malaikatu waruhu fiha, ametumia te moja, nayo ni ndani ya Ramadhani, siku ya Lailatul Qadri. Mungu anasema wanashuka malaika wengi sana, akiwemo Jibril alayhi salam. Anashuka kwa mwaka mzima, wanashuka siku moja tena usiku, malaika wengi sana, kwa kheri ile ambayo imo ndani ya siku hiyo. Asaba man asaba, anapata mwenye kupata, wa hurima man hurima, anaweza akanyimwa siku hiyo mwenye kunyimwa. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale ambao tuliipata inshallah. Lakini kwa mtu mwenye msimamo, Mwenyezi Mungu anaenda zaidi ya Lailatul Qadr. Mtu mwenye msimamo, Mwenyezi Mungu anasema tata nazal, harfa ita. Mwenyezi Mungu anasema mtu mwenye msimamo yeye hawashuki malaika siku moja kwenye umri wake ama kwenye mwaka mzima, bali wanashuka kila siku kwa mtu aliyebakia na Mungu, aliyekuwa na msimamo na Mungu. Tatanazzalu alaihimul malaika, watu hao Mungu anawashushia, wanashuka kila siku malaika, kila siku. Yani wewe kwa mfano ndani ya Ramadhani ulikuwa na msimamo wa kusali swala tano, basi hata baada ya Ramadhani umeendelea na msimamo huo, basi kila siku wewe marafiki zako ni malaika, majirani zako ni malaika, ukiwa kwenye basi mnaosafiri nao ni malaika, ukiwa kwenye kijio, yani unazungukwa na malaika popote ulipo, walinzi wako wanakuwa ni malaika. Kwa sababu gani? Kwa sababu umebakia na msimamo ule ambao uliuishi ndani ya Ramadhani, ule ulioufanya ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo Mungu anakupa kama nini, anakupa zawadi ya kukulinda na msafara wa kimalaika kila siku katika maisha yako. Alla takhafu wala tahzan. Siku ya kufa au malaika watakwambia hivi, usiwe na wasiwasi, uko unakokwenda pazuri. Wala tahzanu ala ma fatak ala ma madha, usijute kwa yote yaliyopita, wewe uko salama. Yani malaika wanakwambia mambo mawili, kwamba unapokwenda ni pazuri, usiwe na wasiwasi na usijutie yaliyopita, yako safi. Haya, hii ndio waabshiru bil janna, na taarifa rasmi tunakupa wewe, unakwenda peponi, pepo ambayo Mungu amekuahidi. Hiyo yote ni kwa sababu ya nini? Sio manini manini, la man istaqama, mtu ambaye amebakia na msimamo wa kumwabudu alwahidul qahar, wa'bud rabbak hatta yatiyaka alyaqin. Mabwana, tuendelee kumcha Mwenyezi Mungu, kumwabudu Mwenyezi Mungu mpaka kifo kitukute tukiwa tunafanya ibada inshallah. Bado sana katika masala ambayo tunakusudia kuwaambia Waislamu ili msije mnanyie tena mkaponyoka. Bado sana madha ba Ramadhan. Hizi juma mbili tumezungumzia misimamo, na Najrani umekuwa ndio mfano wetu wa hai kabisa katika maisha yetu. Mambo yote mawili, Najrani ya wale walioteketea na Najrani ya msafara uliokwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hapo kuna mafunzo mengi. Mmesikia kwamba Wakristo waliswali msikitini. Sisi huku baadhi ya watu wanapenda kuyakuza mambo mpaka kufikia kwenye uadui, kufikia kwenye mambo ya kutafutana na nini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anaupokea msafara wa Kristo msikitini, anajadiliana nao msikitini, Wanaishi misiku 40 na wahudumia kama wageni wake, lakini bado wakifikia muda wao wa kuswali anawaambia swalini. Wanaswali ndani ya msikiti mtukufu wa tatu duniani, wa pili duniani katika misikiti mitatu mitukufu. Hayo ndio ambayo tunatakiwa tuyazingatie, tuyatafakari, tuyaishi, na insha Allah Mwenyezi Mungu Tabaraka Subhanahu Majid ataifanya haki siku zote kuwa juu na batili itakuwa chini. Usikum bisalati ala sahibi taj al-miraj. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ووالد والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم ربنا اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، واجعل اللهم في قبورهم الضياء والنور والفصحة والسرور والبهجة والحبور والمغفرة على أهل القبور، إنك مالك ورب غفور رحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها السلام، وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.